Kwa majina ninaitwa Masudi Isa Sungwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ndaruvoi, kata ya Daraja Mbili. Kijana Dangote kwanza amezaliwa mtaa Linyanya, kata ya Daraja Mbili, na alikuwa anasoma madrasa akiwa mdogo katika mtaa Ndaruvoi kwenye msikiti wa Takwa. Lakini kijana huyo baadaye wazazi wake walikuja kuhama katika kata ya Daraja Mbili na kuhamia ni maeneo ya kwa Mrombo. Lakini taarifa ya matukio yake yalianza miaka hii ya karibuni, akiwa na kikosi cha Kanga, Ludo, kuna kijana mwingine anaitwa Musa ambaye yeye bado yuko katika mtaa wa Linyanya. Kwa hiyo matukio yake yalivyozidi kuvuma, kwa kweli hali ya kata ilikuwa na taharuki. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakiogopa kabisa hata kujishughulisha katika shughuli zao za kila siku kwa mida hasa ya jioni. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba ameua mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne, akakimbilia tena kutoka katika mitaa ya huko kwa Mrombo na kuja tena Daraja Mbili. Kwa hiyo tukaona sasa ili kunusuru jamii na hivi vifo tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunampata. Ndipo nilipoanza kushirikiana na jeshi la polisi kwa kufanya uchunguzi, huku anakuja mida gani na ni maeneo gani anapatikana. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi kagundua kwamba anafika sana mtaa wa Linyanya ambapo kuna binti ambaye amezaa naye kwa jina anaitwa Kili, lakini chini yake kuna shangazi yake ambaye anaitwa Jamila. Kwa hiyo ikabidi niwataarifu jeshi la polisi na wakaniahidi baada ya siku mbili zoezi hilo litafanikiwa. Kwa hiyo nikaongea na Fande Kasimu, basi jeshi la polisi kwanza nalishukuru likafanya kazi yake na mwisho wa siku akawa amekamatwa. Kwa hiyo mimi nalishukuru sana jeshi la polisi, lakini shukuru sana waandishi wa habari, maana taarifa zenu kuzisambaza kwa jamii ndio imepelekea watu kuona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kumtafuta huyu mtu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana pia waandishi wa habari. Wazazi wake hapa walishaondoka, walihama ndani ya kata hii, kwa hiyo hakuwa anaishi tena kata ya Daraja Mbili, isipokuwa huku tu ni ndugu zake. Kwa hiyo baada ya kuvuma sana kwa taarifa zake, mimi nikaona sababu sasa ni kumpata yeye mwenyewe.
Uliwahi kuzungumza na mama yake?
Mama yake kwa kweli sijawahi kuzungumza kwa sababu huko aliondoka ni muda mrefu. Ni kweli. Kwanza mimi niongee tu na vijana. Pale pindi wanapokuwa wamepata changamoto za aina yoyote, ni afadhali wakafika kwenye uongozi kuona ni jinsi gani tunaweza tukatatua hizo changamoto kwa kushirikiana. Lakini tujitathmini kutokana na kifo cha huyu mwenzetu. Kwa nini jamii imefurahia badala ya kusikitika? Kwa sababu ameua watu wengi kiasi kwamba wameona ni afadhali akaondoka yeye ili watu wengi wabaki salama. Mimi ninachokiona hapo, wazazi walaumiwe kwa sababu malezi na makuzi ni anategemea mzazi. Mzazi unatakiwa utenge muda wa kuzungumza na watoto wako, hata kama ni muda wa robo saa, ukajua changamoto zao ni nini na uzifuatilie, uone kwamba hizi changamoto kijanangu anazonipa ni nini kifanyike ili niweze kumsaidia. Lakini unapomtelekeza na kijana akaona kwamba shida yake anayohitaji kupata kutatua changamoto zake hazipati, ndipo anaingia kwenye makundi hatarishi. Sasa anapoingia kwenye makundi hatarishi, mwisho wa siku mzazi unanyoshewa kidole kwamba mtoto wa fulani kafanya tukio hili. Kwa mfano hawa wazazi, yule kijana wao ameua, mzazi anaona aibu kwenda hata kwenye msiba, anaogopa hata kutembea kwenye jamii. Kwa hiyo lawama kubwa ziwaangukie wazazi.
Wakati ulimfuatilia Dangote alipokuwa na anaenda kwa huyo mwanamke, ni kwamba amemuoa, anaishi naye, ama alikuwa anaenda hapo mara nyingi?
Taarifa zilizopo ni kwamba ni mtu ambaye amezaa naye. Kwa hiyo kujua kwa undani zaidi kamuoa au vipi, mimi hilo sikulifuatilia zaidi, nilikuwa nikitafuta tu nijue anapatikana vipi ili kuinusuru jamii katika hivi vifo alivyokuwa akivisababisha. Huyo ilikuwa majira hasa ya usiku, saa zingine anaweza akapatikana asubuhi na anaondoka. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hakai kwa muda maalum, akifika sehemu fulani anaondoka. Kwa mfano kuna kifo cha kijana mmoja anaitwa Bosco, alikuja majira ya usiku, lakini baada ya kupewa taarifa hizo mimi niliunda kikosi cha vijana. Tulipofika mtaa wa kati tukaambiwa amevuka sasa hivi, amevuka ameenda Jamhuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hapendi kukaa sana eneo moja. Ni kijana wa kawaida tu. Hii labda ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi Jamii tulishaingia ule woga kwamba nikitoa taarifa hizi ninaweza mwisho wa siku na mimi naweza nikauawa. Sasa hiyo ndo tatizo. Kwa hiyo jamii ikiondoa ule woga wa kutoa taarifa, hama tukio hata kuwepo, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa amepiga mtu kisu, lakini wanajua kwamba huyu kijana anakaa sehemu fulani, lakini wanaogopa kutoa zile taarifa kwa sababu kijana huyo sio kwamba alikuwa anakaa shimoni, ni mtu anakaa chumba na chumba au nyumba na nyumba. Kwa hiyo jamii ikiwa na ujasiri wa kutoa taarifa juu ya matukio, yani vile viashiria, basi sisi viongozi tunachukua hatua za haraka. Na mimi niwaombe wenye viti wenzangu wa serikali, pindi tunapopata taarifa, kama unajua anaishi katika mtaa wako, ni kufanya kila juhudi za kujua kwamba huyu tunampataje na akachukuliwa kabla hajaleta madhara makubwa.
Dangote kwa nini alikuwa anaogopeka katika kutoa taarifa?
Watu walikuwa wanaogopa kwa kutoa taarifa kwa sababu anajua kwamba akijulikana yeye ametoa taarifa, basi anaweza akauawa kwa ajili na huyo kijana. Kwa hiyo wanaogopa kutoa taarifa. Baadhi ya sisi viongozi hatuna siri kwamba nimeambiwa na fulani, ndio hicho kinachowafanya jamii wanaogopa.
Alikuwa na shabaha za namna gani? Anampiga mtu kisu mara moja tena anamuua.
Yule kwa kweli sijui alikuwa na mbinu gani za kuweza kupiga mtu kisu mara moja na akafariki. Mimi nitoe rai kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndani ya kata ya Daraja Mbili na pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya kata ya Daraja Mbili, kwa wale wote waliobaki, maana yuko kijana mwingine anaitwa Musa, yuko mtaa wa Alinyanya pale, ndio ilikuwa timu yake. Lakini nitoe rai pia, kuna kijana anaitwa Zabu ambaye naye anasumbua sana ndani ya kata hii. Kwa wazazi na walezi wake watoe taarifa za ushirikiano ili kumbadilisha yule kijana, lakini vinginevyo kwa kweli sisi hatutakubaliana kuendelea kuwa na watu wa namna hiyo kama kina Dangote. Listi hiyo ilikuwa kidogo ni kubwa. Listi hiyo kwanza kulikuwa na kijana anaitwa Kanga. Kanga ndio alikuwa mwalimu wao, lakini alikuwepo Ludo, alikuwepo Ino, wote hao wametangulia mbele za haki. Alikuwepo Joji ambaye yuko mtaa Sanare, naye ametangulia mbele za haki. Yupo kijana anaitwa Furaha, naye alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa timu ya Dangote. Wapo vile vile wameuawa na jamii, wengine katika matukio ya ujambazi basi wakajikuta wamekufa. Mimi nizungumze na wazazi. Kwa mfano, kuna tukio moja lilitokea mtaa Ndaruvoi karibia na daraja. Kijana mmoja anaitwa Maina alimkaba mzee mmoja akachukua shilingi 81,000. Tukamkamata yule kijana, akaja mzazi wake anapiga kelele kwamba ninamuonea, lakini mimi nikachukua fimbo nikampiga kiboko cha kwanza, imefika 5. Kijana anasema mwenyekiti, nisamee, nimebakia na shilingi 31,000 za nini? Akathibitisha kwamba yeye ndiye aliyemkaba yule mtu. Kwa hiyo niwaombe wazazi na walezi kwamba pindi wanapopata taarifa za kijana wake au mtoto wake anahusishwa na tukio fulani, basi afuatilie kwenye uongozi kuona ni jinsi gani atakavyoshirikiana na uongozi yule kijana aweze kubadilika. Kama ana changamoto zozote za maisha, basi sisi viongozi tupo kwa ajili yao, kwa sababu wametupa ridhaa. Kwa mfano mimi huwa ninatafuta ajira kiwanda cha breweries pale, kuna kiwanda cha Njiro cha mikate, kwenye makampuni ya ulinzi, lakini tuna fursa za hao wanaokopesha bodaboda wako akina Mzee Nurudini, basi sisi tunamdhamini ili aweze kupata kipato cha halali, basi aweze kuonekana kwenye jamii na yeye ni mmoja kati ya watoto wazuri, kwa sababu jamii nzima ilishamkataa huyo mtu na ilishaahidi kuuchukua mwili huo kwa nguvu na kuuchoma. Yaani kila mwananchi alikuwa anatamani hata mchukue mkate hata kidogo apelekee ile nyama kwa mbwa. Sasa ndio maana mimi nilisema kabisa ninaiomba serikali ifanye taratibu za kumzika yule kijana, kwa sababu mimi kwa kweli nisingeenda. Hiyo ni changamoto, na nasikia baadhi yao ni waandishi wa habari. Kwa kweli si tunawashukuru kwa sababu mmesaidia wale watu kuona kwamba jamii imewakataa. Sasa na wao watajifunza kwa wale watoto waliobaki, kwa kuwapa fundisho kwamba jifunzeni kutokana na huyu ndugu yenu ameuawa katika mazingira ambayo jamii imemkataa na ilitamani imchome hadharani. Kwa hiyo ninaamini kwa tukio hilo lilotokea, kwa kweli kila mzazi na mlezi atapata fursa ya kukaa na watoto wake na kuzungumza nao. Kwa kweli ni tukio la aibu.
Sio sawa, lakini imebidi iwe sawa kutokana na matukio yake, kwa sababu kama ameua mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, alafu amejeruhi watu zaidi ya 11, au wengine ni siri tu hatujui, huenda wale waliokuwa nakutwa wamekufa tu, huenda na yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo hilo tukio kwa kweli lilikuwa ni sahihi kabisa, serikali imzike kwa sababu jamii ilishamsusia.
Mimi naitwa Sabina Rafael Mboya. Mimi kama mzazi na waasa tu pia wazazi wenzetu tuwalee watoto wetu katika maadili yanayopaswa. Maana matukio sasa hivi ni mengi, matukio yanatisha, vijana wanaisha, tunabaki sisi wazee. Maana sasa huwezi kutuweka sisi kwenye kundi la vijana tena. Sisi ni watu wazima. Kile itwayo leo tunazika vijana. Usiposikia ni yeye amepigwa na kitu kizito, utasikia ni amechomwa moto, au visu, au matukio kama ameenda kuiba. Asipoiba sehemu kama nyumbani, anaiba kanisani, misikitini, kwa wachungaji. Kweli watoto wetu watapona kwa maombi ya Arusha yalivyo? Hawawezi kupona. Kwa hiyo tu tuwakae na watoto wetu vizuri, tuwafundishe, hata kama sio wako umemzaa. Unatakiwa tu muasi kwamba bwana, dunia inaenda 1 2 3. Sasa kizazi cha sasa hivi kimeharibika sana sana tena mno. Dangote tulisikia matukio tu yalivyoanza kwa Baba Ali Mbondei, tukasikia kwa yule mwanafunzi wa chuo, tukaanza kuingiwa sasa na hofu. Sisi tunafanya kazi tunarudi usiku, tunaogopa. Yani hata unaogopa, inabidi utafute mtu wa kupelekea nyumbani, maana anaweza akatokea saa yoyote. Na kwenye hii wiki ndio tukasikia ameshasogea, yupo maeneo yetu. Yani ni mto tu umetutenganisha naye. Lakini tukaendelea kumuomba Mungu, hatimaye ameingia kwenye mikono ya sheria, amekamatwa na sheria imefuata mkondo wake. Kwa kweli siwezi kusema, sijui nikwambieje, nilifurahi kiukweli. Acha tu niseme ukweli, nilifurahi kwa sababu vitu walivyokuwa anavifanya, hata ungeona pale mochwari wadada walivyokuwa wanalalamika, akikuingilia anafanya anachotaka yeye. Sasa nikiwa kama mzazi, sasa hiyo labda na mtoto wangu wa kike, afu Dangote amfanyie kitu kama kile, lazima niumie. Kwa tunashukuru Mungu, serikali inafanya kazi kwa kweli.
Dangote alikuwa na
Ile alikuwa anakuomba hata shilingi 200, ukimwambia tu sina jamani, ni kosa, anakuua. Unakufa, unapoteza maisha kwa shilingi 200, unaacha hata watoto wako wadogo, sio vizuri. Wazazi wa hivyo wapo, ni baadhi ya wazazi. Asilimia kama 100, tuseme tu 85 wapo. Hiyo asilimia 15 pia ni wazazi ambao wanajua kabisa ukimuonya kwamba ni kweli nitakaa naye nitaongea naye, wapo. Shuhudia, hatukuamini. Tuliona maanake imetokea mara ngapi kwamba Dangote amekufa. Kusaga anatangaza tumesikia amekufa Ngarenaro, lakini kafananishwa, kumbe sio yeye, unakuta ni Dangote mwingine. Lakini tulivyohakikishiwa kweli ni yeye, taarifa tulivyoendelea kuzifuatilia tukahakikisha ni yeye, basi roho zetu zimetulia, tuko huru sasa. Labda azuke tena mwingine. Maana yule ana damu sijui ameambukiza na wenzake, hatuwezi jua kundi lake likoje. Ya serikali tunawashukuru kwa kazi, wanafanya kazi vizuri sana serikali. Tuendelee kuwaombea Mungu wenye viti wetu wa mitaa, waandishi wa habari hasa wa Radio Sunrise waendelee tu kuwapa wananchi nguvu. Maanake wananchi walipambana mpaka kuja kufanikiwa kwa serikali, ni Mungu mwenyewe alitenda. Tuwezi kusema sisi wenyewe.